Linahusiana na masuala ya ukarabati wa jengo hili. Tuliona kwamba ni jambo jema na ninyi mshiriki. Kwa nini mmeshiriki? Kwa sababu tungetaka taarifa hii wafikie wanayanga wengine wajue kitu gani kinachoendelea hapa. Kwa hiyo pamoja na mipango yetu kupitia klabu na kamati ya ujenzi, tuna maeneo mawili yanayohusiana na ujenzi. Moja ni hapa tulipo makao makuu ya klabu, na eneo la pili ni kule Kigamboni. Sasa tumeanza na hili la kwanza la leo kuhusiana na hapa Jangwani. Kwa nini tumeanzia hapa? Tumeanzia hapa kwa sababu moja ya gharama kubwa za kuendesha klabu ni kuweka timu kambini. Kati ya gharama, ukienda kwenye mgawanyiko ule wa mjengeko wa gharama za klabu, eneo moja kubwa sana ni namna ambavyo timu zenu mnaziweka kambini, gharama kubwa. Tuna timu nne. Tuna under 17, under 20, Yanga Princess na timu ile wakubwa. Kwa hiyo kwa kuliangalia hilo tukaona ni vyema tuanze pia kuweka nguvu kwenye ukarabati wa jengo, kwa sababu tuna vyumba vya kutosha. Timu zetu sasa zikabaki hapa, hizo tunazosema nyingine ukiacha ile ambayo iko nje ya mji, lakini hizi nyingine tatu na wenyewe wanahitaji wawe na maeneo salama. So baada ya kuwatafutia maeneo ya kupanga na klabu tayari ina facilities, tukaona hapana, kamati ya ujenzi itusaidie wafanye makadirio tuweze kukarabati jengo zima, kwa sababu hilo kubwa kwamba gharama za kutunza wachezaji hizi timu zote tatu ni kubwa, lakini unapokuwa na eneo lako basi inakuwa at zero cost. Kwa hiyo tuliamua kwamba tulifanya hili, tayari ukarabati umeanza, na ukarabati wa kwanza ulihusisha upakaji wa rangi. Nadhani nyewe mmeona hali ya klabu kabla ya kupaka rangi na sasa kuna utofauti. Kwa hiyo tulisema kwamba ukarabati wote unaohusiana na jengo hili utafanywa na wanayanga wenyewe. Michango yao ndio itakayofanya kazi ya ukarabati wa jengo zima. Kwa hiyo tayari wadau wa kwanza walijitokeza. Tawi moja la Yanga lilikubali kupaka rangi jengo zima. Tumemuita mwenyekiti wake wa tawi lile, atakuja hapa ataongea. Lakini pia tayari kamati yote ya ujenzi ishafanya makadirio ya ukarabati wa kile chumba. Ataeleza hapa Engineer Mwaseba ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia ni mjumbe wa kamati ile, mwenyekiti wa kamati ile ya ujenzi na miundombinu. Kwa hiyo kwa kuanzia ni kwamba takarabati wenyewe, na kwa sababu kubwa ni hiyo. Pengine mtu anaweza akasema mbona walisema Kigamboni na leo nazungumzia hapa. Tunazungumzia hapa kwa sababu hapa ndipo ambapo nataka timu zikae, hizi zingine zote tatu zilizobakia. Kwa hiyo timu ya vijana miaka 17 inapotaka kama ni mashindano, kama ni kambi, iwe ni hapa. Tusigharamie tena kutafuta hoteli. Kama ni timu ya under 20, ligi yao inaanza mwezi ujao, mwezi huu tarehe 12, watakiwa wakae kambini. Baada ya kutafuta hoteli na kutuongezea gharama, jengo tunalo, tubakie hapa. Lakini timu ya tatu ni Yanga Princess, ambao wao muda mwingi na wenyewe kwenye kambi hapa, walikuwa kwenye mazingira ambayo sio rafiki sana kwa timu kukaa pale. Kwa hiyo tumeanza na hilo na tutakarabati wenyewe. Mengine ya ukarabati nitazungumzia hapa. Nataka nichukue nafasi hii kwanza nimpe nafasi mwenyekiti wa tawi la Yanga Elite, ambao wao wameonyesha mfano wana Yanga wengine kwamba inawezekana, kwamba nguvu ya wananchi ni kubwa, tukiamua tunaweza. Kwa hiyo nataka nimkaribishe mwenyekiti wa tawi lile aje aelezee.
Ni mwenyekiti wa Young Elite. Tawi letu liko Mikocheni, nyuma ya Rose Garden ndipo tulipo. Ni tawi ambalo limeanza rasmi mwaka jana mwezi wa 6. Actually tulivutika kuona kwamba sisi kama tawi makao makuu ya klabu yetu imekuwa kwenye shepu mbaya sana. Kwa hiyo tukasema hapana, tuandike barua kwa uongozi. Tukamwandikia mwenyekiti barua kuomba sisi wenyewe tuje tuanze na ukarabati wa jengo hili. Tukaanza na tulisema tutafanya kwa phases. Tutaanza na kupaka rangi nje, baadaye tungehamia ndani, na actually bado kuna deni kwamba tunahitaji kuweka signage kwa juu kule ambayo inaweza ikawa hata inawaka wakati wa usiku, kiasi ambacho mtu yote anapopita basi jengo liwe kwenye shape nzuri ya kuvutia. Kazi ya rangi imekamilika. Nafikiri kinachofuata ni kukarabati vyumba ndani kama alivyokwisha kusema mwenyekiti, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu zetu mbili, timu ya under 17 lakini pia na 20 na wanawake wanapata mahali sahihi pa kuweza kukaa na kuweza kuperform uwanjani bila kuwa na Kuna bugudha zingine za makazi ambayo sio salama sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa matawi mengine pia wajitokeze sasa kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja, tunakarabati ndani, klabu yetu iwe ni ya mfano, jengo lipendeze. Ya kuna make tuko katikati ya mji, ni aibu kuwa na jengo ambalo halipendezi. Kwa hiyo ninaomba wengine wote wajitokeze pia waweze kupaka rangi kwa vyumba vya ndani, kufanya ukarabati generally. Tunamaanisha kwamba tunahitaji furnitures ndani, tuna ni refurbishment ya hali ya juu sana, kuliweka jengo kwenye hali ambayo ni standard. Wenzetu wa kamati ya miundombinu wamekwisha onyesha mfano, nafikiri kuna chumba ambacho tayari kimeshamaliza kuandaliwa. Hiyo ndio itakayokuwa base standard ya kila mtu anayekuja kufanya ukarabati hapa. Kwa hiyo matawi mengine pia wajitokeze, sisi tumeonyesha njia, basi tunaomba na wengine wafuatie.
Ya, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru tawi la Yanga Elite, na kama nilivyosema mwenyewe, hii iwe ni chachu kwa wanayanga wengine, matawi na makundi yajitokeza. Sasa baada ya kusema hayo, namwachia Injinia Mwaseba atatambulisha wenzake wa kamati ya miundombinu, alafu makadirio ya ukarabati utahusu nini na mipango yote ya baadaye, then baadaye tutamalizia na ya Betete. Karibu.
Shukuru mwenyekiti. Kama alivyozungumza mwenyekiti, naitwa Engineer Bahati Mwaseba, ni mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ya klabu ya Yanga. Nimeambatana na wajumbe wenzangu wawili leo wamekuwepo hapa, naye Engineer Muhoro hapa, naye Engineer Sayole hapa, ni mjumbe wa hiyo kamati ya miundombinu, lakini kuna baadhi ya wajumbe wengine wako njiani wanakuja. Kwanza mwenyekiti binafsi, nipende kuwashukuru wajumbe wenzangu wa kamati ya miundombinu jinsi wanavyonipa ushirikiano mkubwa sana katika kutekeleza majukumu haya mazito ya klabu ya Yanga. Na majukumu tunayo mengi, yani tunapozungumza miundombinu ya klabu ya Yanga maana tunazungumza kila kitu. Mfano, tumekuwa tukisimamia bega kwa bega kuhakikisha tunakamilisha project ya Kigamboni. Project ya Kigamboni iko kwenye hatua ya mwisho sasa hivi, wanamaliza evaluation, nadhani next week tutatangaza mkandarasi, tuangalie way out jinsi gani tunaweza kwenda kuanzia hapo. Baada ya hapo kamati ya utendaji ikatuomba jinsi gani tunaweza kuangalia tunaboresha duka la klabu, tukaja tukatengeneza duka la kisasa kabisa, michoro na duka limekamilika, liko pale. Vile vile mwenyekiti akaja akaelezea nia ya kuhakikisha sasa klabu hii inafanya ukarabati wa jengo lake. Ombi hilo alivyonipa mwenyekiti, nikaenda kwa wajumbe wenzangu, namshukuru KOS Kondobole, aliamua kujitolea kufanya kazi hii ya kuhakikisha tunapata gharama au makisio ya kukarabati jengo zima. Kwa hiyo tuliifanya kazi hii kwa weledi, tukamaliza makisio yote, tukaja tukakabidhi kwa mwenyekiti na kamati ya utendaji. Bado mwenyekiti akasema swala hili bado liko kwenu, kwamba mnatakiwa at least sasa muonyeshe kitu gani sasa kinaweza kufanyika ili iwe ndo chachu au modo ya ukarabati ili uweze kuendelea. Kweli mwenyekiti, nirudi kwa wajumbe wenzangu, nikaongea nao, wakakubali ombi hilo la kuhakikisha tunatengeneza chumba kimoja cha mfano ili sasa secretariat iweze kuendelea na hatua zingine za ukarabati, kwa sababu sisi wajumbe wa kamati ya utendaji, samahani, si wajumbe wa kamati ya miundombinu, tuna shughuli zingine za kufanya. Kwa hiyo day to day activity hatuwezi kufanya. Kwa hiyo baada ya kufanya makisio ya ukarabati, tumeangalia tutakarabati swimming pool, kila kitu, lakini tukaamua tuanze na vyumba hivi ambavyo wanakaa Yanga Princess. Kwa hiyo tukafanya makadirio, tukagundua kila chumba ili kiweze kukamilika katika mazingira ambayo binadamu yoyote anaweza akaishi kwa utulivu. Tuligundua chumba kile kinagharimu shilingi milioni 6. Kwa hiyo sisi kama kamati ya miundombinu tulisema sasa tuonyeshe hii milioni 6 inaishaje. Kwa hiyo tumekarabati chumba, tukitoka hapa mtaenda kukiona kimoja cha mfano ambacho chenye thamani ya shilingi milioni 6 ambacho kiko standard kabisa. Sana mwenyekiti.
Ya, nashukuru. Tutoe demo ya chumba kimoja kwanza. Watu hawaelewi milioni 6 chumba kimoja, mbona mimi tegemea kupaka rangi tu labda. Sasa mtaona nini maana ya milioni 6. Lakini la pili, kuna kama alivyosema engineer, kuna baadhi ya wanachama wengine tayari wameshaeleza kwamba anachukua chumba. Kwa hiyo nitachukua fursa hii